Huo ujumbe.
Wawe na nguvu za kuchukua, basi sio kuchukua kwa mdomo haichukuliki.
Na Ustadh, ulianza kwa kusema kwamba kimya kilitanda, nikafikiri labda kuna msiba. Hata walipocheza na Bate Borisov walifungwa, lakini wakamaliza kazi kule kwao Emirates.
Ni msiba huo.
Na matumaini watafuzu mabao mawili Arsenal watayapata. Alikuwa anarejea Ufaransa alikokuwa akifunza Unai Emery, kina Ben Arfa, umeona wachezaji aliofanya nao kazi pale PSG.
Sema huyu jamaa hajabadilika.
Hata nani alikuwa Rene kiasi Petr Cech. Lakini umeniambia nizungumzia Chelsea na Napoli.
Sarri ball.
Sarri ball nafikiri Hasani 90% ameingia robo finali, maana mabao matatu ana nafasi nzuri sana. Na hiyo mechi ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji alioweka kwenye bench kama Higuain alikuwa kwenye bench, Hazard pia kwenye bench, unaona Willian akafanya mambo.
Au sio?
Nafikiri mabao matatu sawa na Napoli ilipata matatu nyumbani. Hizi timu mbili nafasi kubwa kuingia robo finali.
Mpenzi mtazamaji, narejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Kumbuka kwamba mdahalo ni kati ya Man U na Arsenal. Ni gani kali kati ya Man U na Arsenal? At Hassan Juma, at Ali Kauleni, at Kameta, at S Mkangai, at Bahaj Ahmed. Alama reli Zilizala Viwanjani.